Polisi wilayani Lindi linawashikilia wahamiaji haramu 60 wanaotokea nchini Ethiopia, huku wengine wawili wakikutwa wamefariki katika lori waliokuwa wakisafiria, ambapo wengine wanne wako katika hali mbaya baada ya lori hilo kugongwa kwa nyuma na basi la Jailan mjini Lindi jana. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Kufuatia ajali hiyo ndipo ilipobainika kuwa ndani ya lori hilo kulikuwa na wahamiaji hao haramu wakiwa wamejificha, ambapo wengine wakiwa katika hali mbaya kutokana na njaa na joto. Inaaminika kwamba raia hao wa Ethiopia walikuwa wakisafirishwa kwa siri kutokea kwao kuelekea Afrika Kusini kupitia Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na Msumbiji. Akizungumza na Channel 10, afisa uhamiaji mkoa wa Lindi Bwana George Christopher Kombe ameeleza kuhusu tukio hilo na hatua zilizochukuliwa na idara yake.
Nimefika kwenye eneo la tukio nikakuta gari iliyogongwa ambaye ndio ilibeba hao wahamiaji haramu. Kwa kweli gari hiyo imepangwa maalum kwa ajili ya kubeba binadamu. Huwezi kuamini kwamba kuna binadamu kwa sababu chini wameweka magodoro, juu magodoro, nyuma wamefunga kuweka mzigo bidhaa za ujenzi. Lakini mle ndani kutizama, kuna watu wawili ambao wanaonekana kama vile hawana mawasiliano, aidha wamechoka au wamekufa au wamejeruhiwa sana, lakini siwezi kudhibitisha kwamba wamekufa, labda daktari afike aone.
Channel 10 ilifika katika eneo la ajali ambapo abiria walikuwa wakisafiri katika basi hilo lililokuwa likitokea Dar es Salaam kwenda Nachingwea walikuwa na haya ya kusema.
Kama unavyoweza kuona pale kuna watu wale wawili wameshapoteza maisha, nafikiri ni wawili si wanne wamepoteza maisha kwa sababu ya hali ya hewa ambayo ilikuwa ni mbaya mule ndani, joto kali sana, na hata walipotolewa pale nje walikuwa wanaomba sana maji, na walikuwa wamejitahidi askari wetu kuwapatia maji, na hivyo wengine wameweza kusurvive, lakini ni hali ambayo sio nzuri kabisa.
Kufunguka sasa, na hao askari walikuwa hapa jirani, ikawa sasa wakajua kwamba kuna nini, kwa sababu dereva aliye lori akawa anasema kwamba kimbieni. Sasa maaskari wakawa wanashangaa, kimbieni, kuna nini? Wakashuka maaskari, kumbe kweli wakawa wanakimbia wale Wasomali wanakimbilia huko juu. Ikabidi sasa askari wakashuka karibu wote kuwakimbiza kule.
Jitihada zimefanywa na jeshi la polisi kumtafuta dereva wa lori hilo lenye namba ya usajili T644 BHW ambayo alifanikiwa kukimbia mara baada ya ajali iliyotokea katika kijiji cha Mbanja, manispaa ya Lindi. Victoria Robert, Channel 10.